Alright, hujambo popote pale ulipo na karibu kwenye sehemu yetu ya Himizo hii leo. Mi hapa ni VMM kipenda Victor Mandala, napomshukuru Mungu kwa uongozi wake na ukuu wake. Karibu tena zaidi tupate kuenenda kwa pamoja. Hapo jana tukawa kwa pamoja kwenye Himizo tukisemezana kuhusiana na jambo moja ambapo tulikuwa nasema kwamba usiogope, amini tu. Maana ni ripoti ya nani utakayoamini? Ripoti ya Mungu. Wacha kuamini vitu vingine, ripoti ya Mungu tu. Maana ripoti zipo nyingi. Kuna watu wana kwanza ripoti, habari mbaya huenea kwa haraka sana. Do you know, la ajabu ni kwa mfano, God forbid isifanyike, lakini kitu kibaya kikinifanyikia na kitu kizuri kinifanyikie, utapata kwamba kitakachotembea kwa haraka ni kitu kibaya. Inanishangaza sana kuona wanadamu, hata wacha kitu kibaya tu, wanadamu wako ready kuchangia mtu fedha akishaaga dunia kuliko angemchangia aende aongeze masomo, aende shuleni. Kwa hivyo ni maajabu tu, watu wanapenda vinyume. Kwa hivyo basi unapata kwamba ripoti mbaya huenea zaidi, lakini ripoti ya nani basi utachagua kuamini? Mwanzo, whose report will you believe? Mungu anasema amini tu neno lake, of course. Naam. Napozidi, kama ulikosa pale hapo jana, hakikisha kwamba umerudi pale kwenye YouTube, hapo utapata ujumbe kwa kirefu. Ukitafuta tu Victor Mandala Himizo kwenye YouTube utapata pale ujumbe tuliweka hapo jana. Lakini ikiwezekana pia kama umesha subscribe kwa channel hii, ukirudi tu rudi kwa videos, alafu angalia video tuliweka hapo jana a day ago, basi utaweza kuipata virahisi zaidi na tusemezane. Nasema kwamba usiogope, amini tu, ni ripoti ya nani utakayoamini. Ndio ujumbe unaitwa hivyo. Kwa hivyo niruhusu tupate kuendelea kwa pamoja, na kama ulikosa, kama labda hukupata na huja subscribe, bila shaka utakosa mengi. Kwa hiyo basi hakikisha kwamba ili usiachwe nyuma kivyovyote vile umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno hapa chini subscribe. Click hiyo neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link hapa juu and share, na weke comment yako hapa chini. Kwa hivyo narudia tena. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell, kuna alama ya kengele hapa kando, just click it, itakuwa vyema zaidi. Alafu weka comment yako hapa chini, copy the link hapa juu and share, no click thumbs up inamaanisha like. Naam, kwa ajili ya muda wacha tupate kuenenda tu moja kwa moja, tupate kuendeleza pale tuliachia hapo jana. Na nashukuru Mungu kwa wakati huu. Ni wapo basi ungependa kusemezana nami pia, unaweza nipata kwa my personal mobile number ambayo ni 0722 24 39 49. Na ningependa kushukuru kwanza kabisa nishukuru kwa wale wote ambao walinitumia birthday wishes. Asante sana. Jana ilikuwa ni birthday yangu. Wow. Nashukuru Mungu kwa wote ambao walinitumia jumbe zenu za kunitakia siku njema ya kuzaliwa. Kwa hivyo Mungu awatende wema, nashukuru sana. Unajua mimi ni a November baby, eh? Am I a baby? Okay. Sema November babe. Aya, sawa. Semi kitu vile ambavyo nataka kusema, lakini hiyo ni by the way, eh? Kwa hivyo nashukuru sana kwa your happy birthday wishes. Now, napozidi pale niruhusu basi, kwa hiyo basi waweza semezana nami pia kwa nambari hiyo 07. Kwa hiyo namba mbaki na zawadi, eh? Kama mbaki na keki yangu unaweza nitumia kwa hiyo namba 0722 24 39 49. Na kila mmoja namwalika, tuendelee kumalizia zile zimebaki, tule pamoja. Lakini nashukuru. Now, niruhusu tuendeleze. Jana tukawa nasema kwamba iris, tukawa nagusia kutambua katika neno hili katika kitabu cha Marko sura 5, tulisoma mstari wa 35 na 36, na tukapata kutambua kwamba usiogope, usiogope, amini tu. Naam, na leo basi nataka tuendeleze pale tuliachia katika sura 5, Marko sura 35, sura 5 mstari wa 35 hadi 36. Niruhusu tuanzie tu verse 35, ndio kwa yule ambaye alikosa jana angalau apate hiyo story kwa kirefu. 35 mpaka verse 40. Natumai tusome kifungu hicho, 5 verses, si refu sana. Verse 35 up to 40. Maandiko yanasema hivi: Yesu alipokuwa bado anaongea, watu walifika kutoka nyumbani kwa yule ofisa wa sinagogi, wakamwambia, binti yako amekwisha kufa, ya nini kuendelea kumsumbua mwalimu? Lakini bila kujali walichosema, Yesu akamwambia mkuu wa sinagogi, usiogope, amini tu. 37. Wala hakumruhusu mtu yeyote kufuatana naye ila Petro, Yakobo na Yohane ndugu ya Yakobo. Wakafika nyumbani kwa ofisa wa sinagogi, naye Yesu akasikia makelele, kilio na maombolezo mengi. Akaingia ndani akawaambia, mbona mnapiga kelele na kulia? Msichana hakufa, amelala tu. Lakini wao wakamcheka. Basi Akawaondoa wote wote nje, akawachukua baba yake na mama yake huyo msichana na wale wanafunzi wake, wakaingia chumbani alimokuwa huyo msichana. Baba Mungu, nakushukuru kwa neno lako. Naomba kwamba Bwana ukapate kuenenda pamoja nasi, nena pamoja nasi asubuhi ya leo, tuongoze kwa kila jambo. Baba, bila wewe hatuwezi. Roho Mtakatifu napungua, uzidi kuongezeka zaidi. Baba, kapate kunena kupitia kwangu, kwa jina la Yesu, amen. Amen. Naam, naposoma katika andiko hili napata kuangalia, napata kutambua kwamba Yesu mwenyewe alifika mahala ambapo anawaambia, ukisoma mstari wake wa 38, no, naam, 39, Biblia inasema kwamba akaingia ndani akawaambia, mbona mnapiga kelele na kulia? Msichana hakufa, amelala. Lakini wao wakamcheka. Naam, na walipomcheka akafika mahali alipo pale mbele, Biblia inasema kwamba basi walipomcheka, basi akawaondoa wote nje, akawachukua baba na mama yake huyo msichana pekee. Yaani alikuwa ameenda, na nafikiria hivi kwa mawazo yangu tu kwamba kuna uwezekano kwamba Yesu angefanya tu huu muujiza wakiwa. Kuna jua alikuwa ameingia akamwambia, tulizeni, amelala tu, hajakufa. Nao akaanza kucheka. Akaangalia akaona hawa watu hawaamini kile ambacho anataka kufanya, hawaoni. In fact walikuwa wanafikiria Yesu amechanganyikiwa, walikuwa wanafikiria huyu ako na akili poa kweli. Wanamuona kama hayuko sawa, kwa sababu wanajua huyu amekufa, kila mtu anajua amekufa, kwani kila mtu anawezaje kuwa wrong na wewe uko right? Kwa hivyo wakaona hapana. Na waliposema hivyo, do you know what Jesus did? Yesu aka wote, mstari wa 39, acha nisome pale upate kunielewa vizuri, verse 39 ndio usifikirie nasema maneno yangu. Yesu akasema, verse 39, where is it? Naam, akasema kwa akaingia, naam, mstari wa 40, verse 40, lakini wao wakamcheka. Naam, hakuna kitu kingine alifanya. The next thing ni basi akawaondoa wote nje, akasema tokeni, tokeni nje, tokeni, tokeni nje. Nafikiria vile alivyowaambia, yani, na nikawa natambua hivi katika safari hii ya imani, katika safari hii ya huduma, katika safari hii ya kuchapa huduma ya maombi, hatustahili kwenda na watu wote. Si vema kwenda na watu wote. Ni vizuri tujifunze kwa Yesu, lakini alivyofanya. Maana alifanyaje? Alipoona wale ambao wanakaa ni kama hawana, maana unajua mzazi hata kama atafika mahali haamini kile ambacho labda unasema, lakini anatamani kile ambacho anasema kiukweli. Unajua anaweza kuwa haamini, anasema like by the way, si huyu amekufa, tume confirm, tumeguza mahali hafaa tuguze wapi, tumesikia heartbeat haifanyi na kadhalika, mwili imekuwa baridi. Kwa hivyo kile ambacho najua ni kwamba hayuko hai, lakini juu amesema amelala, natamani kila amesema kiwe ukweli, kwa sababu walimwendea na wako na Yesu pale, wanatamani kwamba afufuke, wanatamani kwamba asiwe ameaga dunia, wanafikiria kwamba ni ndoto. Have you ever lost somebody until unafikiria kwamba it looks like a dream, si ndo inakaa kama ndoto? Na sasa ni reality kwamba umepoteza mtu unayempenda. Kwa hivyo basi ninapoangalia pale ni kwamba Yesu akachukua wazazi pekee. Kuna safari ambazo ni safari za imani ambazo kuna luggages, kuna watu ambao inabidi waache. Kuna marafiki ambao katika imani yako, katika kitu ambacho Mungu amekuitia kufanya, kuna marafiki wengine itabidi uachane nao. Ukiendelea na hao marafiki uko nao, hautafika kule ambako Mungu amekusudia. Marafiki ambao wanajua tu kuongea kuhusu mpira, marafiki ambao wanajua kuongea tu kuhusu siasa, marafiki ambao wanajua tu kuongea kuhusu ile kupiga sherehe. Kuna marafiki itabidi waache. Kuna watu itabidi, hata kama wengine si marafiki tu, wengine ni watu wa familia, itabidi waache. Maana watafika mahali huenda wakakupotosha. Maana napoangalia, naangalia napata anafika mahali anasema tokeni, tokeni, tokeni nje. Wakatoka wote, ila baba na mama tu. Hao ndio alibaki nao. Mungu akuhekimishe kwamba ukapate kujua kwa mwito ambao amekuitia ni watu aina gani ambao itabidi uendelee nao na ni watu aina gani itabidi uachane nao. Kuna mchungaji ambaye kuna wachungaji wengine itabidi uachane nao. Si kwamba ni wajaokoka ama nini, lakini kulingana kile Mungu amekuitia, kulingana kule unaenda, hao utatoboa nao. Kuna watu wengine ambao wako katika maisha yetu kutuvunja tu moyo na wale kutufifisha, tufanya imani yetu ififie. Mnafika mahali kuna wakati mmoja nakumbuka tukiwa vijana, siku hata nimeoa wakati huo nikiwa kijana tu, na tukaenda kuona ndugu mmoja ambaye tulikuwa nashiriki naye kwa fellowship moja. Kwa hivyo juu tuko katika home fellowship pamoja, na akawa mgonjwa kwa muda, tukasema hapana, wacha twende tumtembelee. Tuka collect some money kama fellowship na tukatoka kwenda kumtembelea.
Maana tulisikia kwamba hakuli vizuri na kuna complication, so tukatoka kwenda kumuona. Kwenda kumuona, tukafika mahali tukaomba, tukamwombea uponyaji na kadhalika. Na samahani ninapoongea hivi, ndugu huyo ni late, aliaga dunia. Lakini nakumbuka tukitoka, baada ya kutoka pale tumemwombea, tumempatia kile ambacho tumempelekea. Tukitoka hivi, kuna ndugu mmoja tulikuwa naye. Akasema, hata kama muuliza hata kama nini? Huyo sioni akisurvive. Ai. Kwa nini? Ai, sasa unaona vile amekonda. Na hata ni ugonjwa pekee kweli ama kuna ile ugonjwa ingine? Yaani kuna mtu tuko na yeye. Na nafikiria hivi, with all due respect, kwamba huenda labda yeye ndiye alisababisha, maana huyo ndugu baadaye aliaga dunia. Later alikuja akaaga dunia. Naam. Na ni jambo la huzuni sana, kwa sababu napoangalia pale ni kwamba tulienda na mtu ambaye hataamini, mtu ambaye nafikiria tunge drop huyo mtu mapema. Anasema anaona, nujue ndugu huyu hakuwa na ugonjwa vile anafikiria, alikuwa na throat cancer. Na throat cancer ilikuwa inamzuia kufanya nini? Kumeza chakula. Kwa hivyo wakati haukuli chakula, automatically utakonda. Watu wataanza kujazia kila wanajazia. Kwa hivyo niko na mtu ambaye anasema hata kama ndio tumetoka kumwombea, lakini huyo sioni akitoboa. Sikia vile mtu anasema. Hao ndio watu ambao unahitaji kudrop katika maisha yako. Watu ambao umefika mahala ambapo unatamani kuoa, alafu anakuambia ndoa siku hizi hakuna. Ndoa ni zile za kitambo, saa hizi hakuna mke mzuri wa kuoa, hakuna mwanaume, wanaume wote ni players. Anakwambia, ukipata mtu anakwambia hivyo, yani anakudiscourage kile ambacho unataka kufanya na anakudiscourage, huyo ni rafiki yako, drop. Kwa nini? Kwa sababu atakuzuia hutafanya chochote. Unafika pale unataka kufungua biashara na unapata rafiki ambaye anakwambia, hey, biashara siku hizi hakuna faida. Na saa hizi umeenda kumuuliza ushauri, yeye mwenyewe kwa hiyo biashara na anakataza wewe usiingie. Kwani mbona kama ni hivyo si angetoka? Kama kabisa haina faida, kabisa ni hasara tupu, si angekuwa shafunga duka naye. Mbona anakataza kufungua duka naye mwenyewe anaendelea duka? Anakataza kuanzisha taksi. Kuna wakati mmoja nilikuwa nataka kuanzisha taksi, nikaenda kutembelea ndugu mmoja. Akaniambia hapa. Na ni kitambo, wakati ule walikuwa wanapata hela nyingi, apps za taxi hazikuwa zimekuwa nyingi, ilikuwa ni moja tu. Kwa hiyo basi nilikuwa nataka kuingia pale, akasema hakuna. Nikaangalia nikaona hawa ndio wale marafiki. Anasema hakuna, na yeye mwenyewe anaendesha taxi. Kwa hivyo nikwambie hivi, kuna marafiki ambao itabidi ili ukapate kuachieve kile ambacho Mungu amekusudia kwa ajili yako, ili ufike level ambayo Mungu amekusudia kwa ajili yako, kuna watu ambao itabidi uachane nao. There are friends ambao itabidi utengane nao ndio usonge mbele. Hawa walifika mahali Yesu anamwambia huyu hajakufa, amelala tu. Na badala aseme ai how, yani angalau question, swali ambalo linaelekea kwa kile ambacho anaenda kutenda. Ama vipi, mbona unasema hivyo? Lakini anaanza kucheka, anaona huyu ameguruka, huyu akili yake ni mbaya, ameraruka, akili yake ni mbaya. Hapana, hajaguruka, alikuwa anamaanisha. Na ndipo basi akawatoa nje na akabaki na wale ambao anaona wanakaa kuwa na imani kidogo, na akaomba nikatendeka. Do you know there are things in your life hazijatendeka kwa sababu the people that surround you hawana imani. So kidogo wamekufifisha imani, so hata ukiomba huwezi ombe katendeka. Kuna maombi ulikuwa unaomba kitambo inafanyika, sasa hivi haifanyiki. Kwa nini? Kwa sababu ya watu ambao uko nao, watu ambao wanakuvunja moyo, watu ambao wako tu pale kurudisha chini, kuvuruta hivi. Kuna level hujafika kwa sababu hujajenga nyumba, huja invest vya kutosha na kadhalika, kwa sababu ya marafiki wako tu pale, kazi yao ni kunyonya tu hela zako, kunyonya, kuvuruta za kwako. Wanataka wafaidike kutoka kwako, lakini wasikufaidi chochote. Kuna watu itabidi drop, watahang kwa imani yako mpaka ufike mahali ififie. Inabidi watu ambao ndio wanahang pale, lakini wafanye nini? Wakuwe wako na nia kutaka kugrow pia nao. Lakini kama hawana nia, huwezi lazimishia mtu imani. Kuna vitu huwezi lazimishia mtu, huwezi push down the throat. Hapana, haiwezi. Itabidi wenyewe wachukue hatua. Kwa hivyo watu kama hao, wengine wao na wengi wao, ili usonge mbele, achana nao. Yesu alifika mahali akasema tokeni nje. Si kwa sababu walikuwa wamekosa, walikuwa wabaya, walikuwa tu wangemrudisha chini. Na huyu ni Yesu. Kama Yesu mwenyewe ilibidi watoe nje ndio afanye muujiza pale. Sembuse mimi na wewe, Mungu atusaidie ili tupate ule muujiza tunahitaji, ili tuafikie ile level ambayo tumetamani. Kuna watu itabidi tu drop. Ili tufanye kila ambacho Mungu ametuitia kufanya, kuna watu ambao itabidi tu drop pole pole, kwa jina la Yesu, kwa upendo mwingi, si kwa chuki, kwa jina la Yesu, amen. Iwapo ungependa tusemezane kwa pamoja, my personal mobile number ni 0722 24 39 49. Waweza semezana nami pale, unaweza piga simu, SMS, WhatsApp na vile vile pia kwa yule ambaye angependa kusupport ministry hii, hiyo ndio nambari unaweza katumia. Unasema kwamba injili isonge mbele, tuzidi kupiga push na kadhalika. Kuna vitu kadhaa ambavyo nahitaji ili upate sound vizuri, tunahitaji kununua vitu kadhaa tutengeneze ndio uzidi kupata vizuri, si ndio? Kwa hivyo kama ungependa kusupport pale itakuwa vizuri zaidi. Unaweza tumia nambari hii 0722 24 39 49. Nambari ya simu nilipata nami pale, my personal mobile number 0722 2439 49. Ukituma pale utaona umetuma kwa Victor Mandala. Kuna wengine ufikiria kwamba namba unapopeana hivi siwe uko nayo, hapana. Ukipiga ni mimi ndio niko nayo. Kwa hivyo basi unaweza hata ukituma pale utapata umetuma kwa Victor Mandala. Kwa hivyo popote pale ulipo, kwa yule ambaye ana support, anasemezana, anahitaji maombi na kadhalika, namba ndio hiyo 0722 24 39 49, yani 0722 24 39 49. Na usiondoke hapa kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe. Iwapo utaambiwa sign in, sign in na Gmail account yako, then copy the link and share. Naweke comment yako hapa chini, na hapa kando kuna notification bell, alama kengele. Just click hiyo alama kengele, nitakuwa vema zaidi. Mungu akutende wema, na katika yote nahisi kuambia hivi kwamba kuna muujiza Mungu hatakutumia kutenda. Yaani kuna level hautafika, kuna vitu umetamani havitakujia, hautapata mambo fulani katika maisha yako wakati ambapo una hao baadhi marafiki wa aina fulani. Kwa hivyo ili ukapata kuwafikia hiyo level, kuna marafiki itabidi udrop ndio ufike katika hiyo level Mungu amekusudia, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Mungu akutende wema. Mimi hapa ni VMM, kipindi Victor Mandala. Subscribe and bye bye.